إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa hikma zake na mapenzi yake, ametufundisha sisi wanadamu kuweza kuongea, kujieleza, na ametupamba wanadamu kwa akili, kutupa akili, na amemtukuza mwanadamu ambao ndio sisi, anatutukuza pindi tukiwa na imani. Imani ndio itatuonyesha utukufu wetu mbele ya Allah. Na amemtofautisha mwanadamu ambaye ndio mimi na wewe kwa akili na kuweza kujieleza, akawa tofauti na wanyama. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, ametupa neema nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu. Na miongoni mwa neema kubwa alizotupa ni zawadi ya ulimi na kuweza kujieleza. Zawadi kubwa mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani kuhusu neema, Surati Ibrahim aya 34, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, na amekupeni Allah katika kila ambacho mngekihitajia, amekwisha tupa kabla hata hatujamuomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mkijaribu kuhesabu neema za Allah alizokupeni hamtoweza kuipata hesabu yake, hamwezi kuidhibiti. Hata neema moja tu ukiangalia katika neema alizotupa, jaribu kuikagua vizuri. Akamalizia akisema innal insana la dhalumun kaffar, kwa hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake kutozijali hizi neema, na ni mkanushaji kabisa wa neema alizopewa. Mwenyezi Mungu asitujalie katika wanadamu wa namna hiyo. Ndugu zangu, tumepewa neema ya ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ulimi faida zake kikitumika vizuri kiungo hiki ni kubwa sana, na uhalifu wake kikitumika vibaya madhara yake ni makubwa sana ya uhalifu huo. Kiungo kidogo lakini kinaweza kikaleta faida kubwa katika mujtama, na kinaweza kikaleta madhara makubwa sana kisipotumiwa Vizuri kiungo hiki. Abu Huraira radhiallahu anhu anatueleza katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim na Tirmidhi na Imam Ahmad rahmatullahi alaihim, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah, hakika mwanadamu mja wa Mwenyezi Mungu anaweza akazungumza neno, tamko moja tu, neno ambalo litamridhisha Allah, la yulqi laha balan, hata hakulitilia katika hesabu vizuri, yeye hakuwa amelipa umuhimu wote, alisema, lakini ni neno linalomridhisha Allah. Allah kwa mapenzi yake kiungo hiki kikitumika namna hiyo, Mtume akasema yarfa'uhu Allahu biha darajatin, Allah atampandisha mtu huyu kwa neno hilo daraja nyingi, daraja nyingi kuanzia duniani na kesho akhera, kwa neno lenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Neno. Mtume akaendelea kusema akasema, wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhti llahi la yulqi laha balan, na mja anaweza akaongea neno tu la kumkasirisha Allah, wala hakulipa umuhimu, hakulitilia maanani sana wakati akizungumza, yani ameongea ongea tu, lakini neno hilo la kumkasirisha Allah, yahwi biha fi jahannam, Allah atamporomosha kwa neno hilo aingie jahannam chini huko kabisa. Mwenyezi Mungu atulinde na shari hiyo. Ni kwa hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati al-Isra aya 53, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu, ewe Mtume, waambie waja wangu waongee yaliyo mazuri. Maana maneno haya, manake kabla hujaongea tafakari, uongee yaliyo mazuri. Akazindua Allah akasema, inna shaitana yanzaghu bainahum, kwa hakika shetani huwapuliza kati yao, huwachochea, kuwapelekea uharibifu kati yao. Ana kazi ya kupuliza uchochezi kati yao ili kuwavuruga, kuwaletea ufisadi. Kwa hiyo wachunge kabla ya kuongea, waongee yaliyo mazuri. Akamalizia Allah akisema, inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, kwa hakika shetani amekuwa kwa mwanadamu ni adui wazi wazi, adui mkubwa sana, wazi wazi. Ndugu zangu, ulimi tabia yake unachota kwa mwanadamu yaliyomo ndani ya kifua chake, mle yale yaliyomo moyoni, ulimi huchota kule yakatoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba atake asitake, huyu mtu anayoyazungumza watu wakiangalia ni kipimo kilichochukuliwa ndani ya moyo wake. Maana yake ni kwamba Allah amekupa mdomo mmoja, kinywa kimoja, ulimi mmoja, masikio mawili. Bora uwe msikilizaji sana kuliko kusema sana. Kagua kabla hujasema, kwa sababu ulimi unachota ulivyo ndani, wewe ulivyo ndani unachukua kule unatoa. Sasa angalia sana, minyana nao, unataka kutoa neno gani? Utake usitake, ulimi huwa umefanya kazi hiyo, umekubainisha ulivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Surat Muhammad aya 30, akimfahamisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuhusu wanafik na midomo midomo hii, akasema walau nashau la arainakahum fala araftahum bisimahum, kama tungetaka ye Muhammad, si tungekuonyesha shakli zao kabisa, ukawajua ni huyu ni huyu ni huyu ni huyu, alama kabisa kabisa walivyo, Wazi wazi tungekwambia ni yule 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 yule. Halafu akabaini kitakachosaidia kwa mtume na kwetu sote, akasema fala ta'rifannahum wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, basi utawajua kutokana na yale wanayoyasema. Wakisema yale maneno yanafasiri walivyo, makusudio yao utayapata kwenye maneno. Kwa hiyo angalia wanachokisema. Subhanallah, kama tukiwa na mazingatio ya maneno haya, unapokuwa unaongea ongea sana, watu wanachukua ulivyo wewe kwa maneno yako. Bora ungekuwa ukajinyamazia kimya kibubu kabisa, lakini ukawa bubu mwenye akili, kuliko ukawa unasema sema sana msemaji asiyekuwa na akili. Kwa sababu kwa kiasi unavyokaa kimya huwezi ukajutia kimya chako, lakini kiasi utakavyozungumza kuna maneno utayajutia. Kuwa makini. Kimya chako mara nyingi kitakuwa si cha kukuletea majuto kwamba nilikaa kimya. Unatakiwa uongee kwenye haki tu. Hakuna haki basi jikalie kimya. Lakini ukiwa una maneno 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 yanafasiri ulivyo. Allah atulinde na shari hiyo. Ndugu zangu, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, man kana kalamuhu la yuwafiqu fi'lahu fa innahu yuwabbikhu nafsa, yule ambaye maneno yake hayaendi sambamba na vitendo vyake, anajichafua nafsi yake huyu, anajifedhehesha. Sasa ukiwa unaongea ongea sana, pima ulivyo, watu wanakuangalia. Imam Malik rahmatullahi alayhi anasema, fasadun adhimun an yatakallama al-insanu bikulli ma yasma, ni ufisadi mkubwa sana kwa mtu kuongea kila anachosikia. Fisadi, uharibifu, kila unachosikia lazima useme. Sio hivyo, hatutakiwi hivyo. Pima unachokisema. Bali Imam Malik akatia aibu usemaji huo, akasema kwa ada ni usemaji wa watu dhaifu. Watu dhaifu ndio wanaosema sema sana, ni ada ya watu dhaifu. Allah atulinde na hali hiyo. Ndugu zangu, tuwalee watoto wetu kwa akhlaqi nabii, kwa sifa na maadili ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na miongoni mwa maadili ya Mtume, sikiliza hadithi hii, anaisimulia Abu Huraira, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye anamwamini Allah na kuamini siku ya mwisho ya hukumu ipo, aongee kheri au hana kheri anyamaze. Aongee kheri au anyamaze. Hizi ndio katika sifa za manabii. Allah atujalie kwa katika hivyo. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'ana bisunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale yaliyotukataza. Imepokewa kutoka kwa Sahal bin Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu, anatuambia Sahal bin Sa'd, Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametueleza maneno haya: man yadmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna, yule ambaye atanipa dhamana ya kulinda kilicho kati ya taya zake, taya hizi kilicho katikati yake ulimi, atakilinda. Ambaye atanipa dhamana ya kulinda manake ulimi wake, basi na kile ambacho kiko kati ya miguu yake ni sehemu za siri. Atakayenipa dhamana ya kulinda ulimi na akalinda sehemu za siri zisiende ovyo, admanu lahu aljanna, namdhaminia pepo. Allahu akbar! Jamani, tuwe makini sana, ni tahadhari kubwa sana, dhamana ya pepo kwa ulimi na sehemu za siri. Ulimi unahitaji kuchungwa sana. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha asbaha ibnu adama fa innal a'dha'a kullaha, akiamka asubuhi mwanadamu viungo vyake vyote tukaffiru lisan, vinalalamikia ulimi, vinanyenyekea kwa kulalamikia ulimi. Taswira ya kwamba viungo vya mwili vyote vinauambia ulimi kwa unyenyekevu, kuuambia ulimi maneno haya, ittaqillaha fina fa innama nahnu bik, mche Allah we ulimi kwetu sisi, sisi tuko na wewe, sisi tuko hapa chini ya hifadhi yako. Fa in istaqamta istaqamna, ukinyooka wewe na sisi tutanyooka. Wa in iwajajta iwajajna, ukipinda utatusababishia na sisi kupinda. Viungo vinatoa taswira hiyo kuambia ulimi, muogope Mungu, mche Mungu kwetu. Ukinyooka sisi tutapatia, ukipinda utatusababishia na sisi kupinda. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akaapa akisema, walladhi la ilaha ghairuhu ma ala al-ardi min shay'in ahwaj min tuli sijnin min lisan, na apa kwa yule ambaye hakuna anastahili kuabudiwa ila yeye, anasema Abdullah bin Mas'ud, hakuna kitu ambacho kunahitajika sana kukitia jela kama ulimi. Tuufunge sana. Lugha hii maana yake ni kwamba jitahidi mno usiwe msemaji sana. Allah tufanye tuwe hivyo. Ndugu zangu, tukifanikiwa kuuchunga ulimi wetu ila kuongea haki tu, jamii iliyotuzunguka itapata faida kubwa sana. Tusipofanikiwa hivyo, jamii inapata shida sana. Na matukio ya hadhiri nyinyi mliyaona si siku nyingi zilizopita hapa, watu walipoachia ndimi zao wakawa kila kitu wanaongea tu, wanaongea tu, kwa kuwa mitandao ipo wanaongea tu, kutukana, kumtukana rais, kutukana uongozi, kutukana hivi, kutukanana, maneno machafu machafu machafu. Angalia alivyoweza kuwachukua watu mpaka wakafika walipofika. Tupeane nasaha, tuleane vizuri, tukumbushane sana. Ulimi unatakiwa uchungwe, na ni hatari kubwa ukaongea ambalo litakuwa limemwathiri mwingine. Ni hatari kubwa uliloliongea likawa limevunja heshima ya mtu mwingine, limemvuruga mwingine, limemtia hasara mwingine. Ukisimamishwa siku ya Kiyama utakuwa muflis, lazima lazima uwe muflis, kwa sababu ni wangapi utakokuwa umewatia hasara. Wote watasimama mbele ya Allah, ya Rabbi, alinikosesha hili, alinipambanisha na mke wangu hivi, alinipambanisha hivi, alinifanya nikaingia jela, alinifanya nikawa hivi hivi, kwa maneno yake. Ikija hukumu unajikuta uliswali, ulifunga, ulifanya nini, vyote vimelipwa watu, umebaki mtupu. Allah atulinde na hali hiyo. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Alahyai minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah.